Mtazamaji, leo nimekuja bwana kwenye wanaita mbuzi Katoliki, kitimoto na majina mengine kama hayo. Niko na brother hapa, nadhani ni mteja. Bro, vipi? Naona hapo huko umepigiwa kitu cha roast au sio? Majina? Odas Gwasa. Bwana, kwa nini unapendelea nyama hii hapa?
Dakika.
Kwa hiyo hii ni kama kiasi gani? Bwana, unasema ukila hii unakuwa unanenepa sana, ndio maana naona uko na bodi ya kutosha. Eh? Hivi kuna utofauti wa nyama hii labda na nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, kondoo na nyama zingine?
Hamna utofauti huko kwa sababu hii iko vizuri sana kuzidi.
Wese la kutosha. Bila hata wese unapika bwana. Kwa hiyo unaenda kupiga na mama watoto. Lakini kuna issue ambayo niwahi kusikia kwamba kitimoto bwana inaongeza hamasa kwenye yale mambo yale ya kifamilia. Ni kweli?
Labda ukitumia sana
Kwa mtu akitumia sana hamasa kama yote. Bwana, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Peleka bwana ukapike na mama watoto.
haina shida.
Mtazamaji, niko na muuzaji hapa. Mzee wangu, habari?
Ni nzuri.
Majina yako?
Jeremia John.
Naona hapa huko unaendelea kuandalia wateja. Hii biashara yako ina muda gani?
Nina miaka kama 10.
Miaka 10.
Ndio.
Hii ndio inayokuendesha maisha au na shughuli zingine?
Mimi na kilimo kiume.
Kilimo. Labda ufanyaji biashara katika biashara hiyo unayoifanya, unadhani labda inaenda vizuri au kuna changamoto?
Changamoto wateja wanakuja wanakula hawalipi mpaka kulipe pesa mbele.
Sasa kwa nini umpe wakati hajakulipa?
Sasa ukimwambia kulipe pesa mbele analaumu sana. Kwa hiyo unavumilia hali hiyo tu.
Hiyo inakupa hasara kiasi gani?
Kama kawaida wateja mnazoea hivyo hivyo.
Na pengine labda wewe ni mzoefu wa hii nyama, kama nilivyotoka kumuuliza mteja wako kwamba nyama hii inakuwa ina hamasa katika, yani kwa mwanaume akitumia mwanamke inakuwa inamhamasisha zaidi kufanya lile tendo, ni la kweli kiasi gani?
Mimi kwa hivyo sijaelewa sana. Mimi najua tu kuuza nyama ni nyama, labda kusema kwamba inaongeza nguvu kwenye nguvu za kiume, sijaelewa sana.
Inawezekana ni la ukweli au sio la ukweli.
Ni la ukweli.
Labda wewe pia si unatumia hii?
Hii wanasema kwamba inapunguza hata virusi vya ukimwi.
Kwa mtu akiwa na virusi anaweza akatumia.
Kila hii kitu mafuta haya anaenda na punguza punguza, kwa hiyo ndio maana watu wanaipendelea sana.
Tuzungumzia mazingira hapa Mdimanga kwenye ufanyaji biashara wako kwenye haya mazingira. Labda kuna changamoto ambazo unakutana nazo za kimazingira.
Na changamoto tunayokutana nayo
Na nusu kama hiyo unauza shilingi ngapi labda?
nusu ni 4,000, mchanganyiko 3,500.
Nusu 4,000. Kwa hiyo inaonekana kama sasa hivi umepandisha bei kidogo baada ya vitu kupanda bei. Maana zamani nasikia ilikuwa kama kilo 3,000, kilo 6,000.
3,000,
Ila sasa hivi imepanda
hivi ni 8,000 kwa 7,000.
kama nyama zingine. Bwana, kweli maisha yamepanda bei. Malizia na majina yako.
Mimi naitwa Jeremia John,
Mkazi wapi?
mkazi wa Kumuzuza.
Kumuzuza unakuja kufanyia biashara Kabanga. Ile si mabawe?
Mabawe.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Karibu tena.
Mimi nakushukuru. Tutakuwa pamoja kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya nyinyi. Kama kuna changamoto zozote, Simamia TV tupo kwa ajili yenu.
Hamna matatizo. Hamna matatizo.
Masudi.
Bwana.